Neno la maarifa ni nini? Ni karama ya ufunuo, ikiwa na maana ya ni revelation. Ni namna ambayo Mungu anaweza kuitumia kusema na mtu, kukuonyesha kitu either cha kwako au cha watu wengine. Okay? So hii inatumika vipi? Hii mara nyingi inatumika sana kwenye huduma, hata deliverance. Sometimes kwenye unapomwombea mtu ni vyema zaidi ukajua shida yake ni nini. Okay? Pale Mungu anavyokufunulia kwamba huyu mtu ana shida hii na hii. Sasa watu wengi wanafikiriaga ile ni karama ya unabii. No, ile sio karama ya unabii. Okay? Ile inakuaga neno la maarifa. Kwa sababu karama ya unabii inahusisha kunena. Umenielewa? Si karama ya ufunuo. Sijui umenielewa mpaka hapo. Sasa utajuaje una hii karama ya neno la maarifa? Namba moja, neno la maarifa. Okay, yani inamaanisha namna ya kupokea hizo karama za karama hiyo taarifa. Sasa kama una hiyo karama ya neno la maarifa, namba moja, unaweza ukapokea kwa visions, maono. Yaani kwa mfano unaweza ukaona mama yako ana shida fulani ya mguu na haja kwambia, kwa kuonyeshwa wakati wa maombi ukaona maono, au wakati unamuombea ukaona maono. Uko zako unamuombea mtu unaona labda nyoka mguuni. Yale ni maono na umepata taarifa kupitia neno la maarifa, lakini kwa kuona. Namba mbili ni kwa kusikia. Umenielewa? Kwa kusikia, yani ukasikia sauti kwamba huyu amefungwa kwa sababu ana laana, alimtukana mama yake. Umenielewa? Yes. So unaweza pia ukapata neno la maarifa kwa sauti, yani ukasikia sauti kwenye masikio yako ya rohoni. Sawa? Sio masikio hayo ndugu yangu. Hayo masikio hayo yatakudanganya. Okay, masikio ya wapi? Ya rohoni. Na Roho Mtakatifu ndiye anayefanya hiyo kazi. Lakini namba tatu ni kusense. Ni kusense. Kusense maana yake ukahisi kitu. Kwa mfano, uko unamhudumia mtu, alafu ghafla ukahisi tumbo lako kama linavuruga, maana yake ana shida ya tumbo au kiuno. Sasa lazima ufanye mazoezi ili usharpen uweze kujua, na lazima ujijue. Sawa? Yaani lazima ujijue wewe ni wapi ambako Mungu amekupa nguvu. Either maono sana au unasikia sana au una sense zaidi. Are you a feeler? Sawa? Yaani una feel au are you someone ambaye unasikia? Are you a seer, unayeona? Lazima uweze kujua hapo, na hiyo itakusaidia sana. So neno la maarifa linafanya kazi kwenye hizo engo tatu. Kwa hiyo unaweza ukapokea taarifa kutoka kwa Roho Mtakatifu katika njia hizo tatu. Umenielewa? Yes. Hii itakusaidia sana wewe unapokuwa unafanya huduma yako, kwa sababu kuna mtu hii kitu unakuta anayo lakini hajafundishwa. Hata mimi wakati naanza, mfano hii ya kusense, wala nilikuwa najiona mimi ndo na matatizo. Kwa hiyo kama wewe umenisikia, maana yake unaweza ukaanza kuifanyia mazoezi. Na ili uwe more sensitive, jitahidi sana kufunga. Yaani kwenye ulimwengu wa roho, ili uweze kuwa sensitive kwenye mambo ya kiroho, roho yako inapaswa kuwa imehuishwa zaidi ya mwili. Sasa watu tunakula sana, ndio maana unajikuta ni mzito rohoni, huoni vitu, husikii na vitu vingine. Nikutakie siku.